Shinda kuificha Huba, Huba, siri ya huba, love and pain. Huba, Huba, siri ya huba, mapenzi. Fungua macho yako, moyo, uone ninayo.
RK, nataka kuona utendaji wako wa kazi. Kipindi hichi ambacho unafanya majukumu yako hapa, utakuwa unatumia ofisi yangu. Ofisi yako ile inaendelea kukarabati. Ikiisha utaenda ofisini kwako. Unajua nahitaji uapprove watu wao. Mara nyingi nyinyi vijana ambao mnapaka nywele dawa, mnajichumbua, mnalambalamba lipsi, mnaonekana kama si watenda kazi. Kama wasichana ambao mnapenda kufugwa na majimama, lakini RK nakuhakikishia ukitenda kazi vizuri, ukaprove watu wrong, hata yule bosi aliyekufukuza kazi atamani akupe kazi.
Basi nashukuru sana. Ngoja mimi niendelee na kazi, kukiwa kuna maelekezo yoyote mimi nitakupigia simu.
Bibi, kuna jambo nahitaji kuongea nawe. Jambo. Sasa bibi, wewe umesema ile ofisi tusifungue. Mimi nitaendelea kukaa hapa nyumbani bila kufanya kazi mpaka lini?
Mpaka zitakapopatikana hizo pesa.
Lakini aliyeiba si anajulikana. Kwa nini usifanye maamuzi tukamaliza hii kesi?
Unanifanya mimi mtoto eh? Hivi milioni 1.5 ipotee, mimi nikae kimya tu, eti nifanye maamuzi nimalize kesi? Wewe kwa akili zako unataka nifanye maamuzi gani?
Anyway, unastay wapi?
Hotel.
Okay. Si tunaweza enda tuchukue vitu zako basi.
What do you mean?
Unafaa kustay kwa nyumba ya babako. Joseph, please.
Instead of caring about me, just go take care of your newborn.
Joseph.
Don't disappoint her.
Joseph. Joseph, Kate si wife wangu.
I'm so happy for you. Baby Hope looks so angelic.
Thank you.
So, concerning your dad, has he ever made any move tangu ulipopata mtoi na mkahamia hapa kwa hii nyumba? Ama even through proxy?
Hapana, na kitu inaniworry ni saizi sijui next move yake ni gani. Labda hata anaweza kuja tupate kwa nyumba venye alitupata kwa ile ingine.
Okay, what if babako tumtafute, tuketi na yeye, tujaribu kuzungumza.
Richard, hiyo haiwezekani. My uncle tried that and he almost lost his life. My dad is not someone you can just sit and talk to.
So the best way here then is legal action. I'm ready to stand as your lawyer.
Richard, we have tried that, lakini haikuwezekana because you see, Kate cannot file a case against her father.
Naelewa, lakini you guys can't live like fugitives forever. That's not the kind of life you want.
No.
Exactly. You said you really miss your mother and you like her to hold her granddaughter.
Yeah, that's true.
It's not for you guys. Then you should take this option for the sake of your daughter. She does not deserve to live like a fugitive when there's a way of solving this crisis.
Yeah, sure. Noted. And thank you.
Okay, Kate, so please think about it and may you guys have a good day.
You too, Richard. Wacha nikimbie juu niangalie kama Hope kameamka.
So you lie that she's your wife to protect her life.
Yeah. Kila mtu anajua hii story except majirani wetu. That is Sharon na familia yake.
So you're going to marry Naima?
Yeah. Divorce yake ikiwa finalized, yeah.
Just curious. If my mom had resurfaced before you meeting Naima and you knew about me, would you have taken her back?
Joseph, I don't know. Anyway, twende tu kwa hoteli tuchukue vitu zako twende.
No need, niko sawa.
Joseph, just I'm begging you. Just give me another chance. Please.
Hey, nini?
Why are you posting my things on social media?
Things like?
You know what you're posting.
Okay, unajua sielewi hii hasira yote ni ya nini? It's not like nimekuwa nikipost kitu mbaya.
Okay, Amani is back.
What? For real?
And thanks to you, he knows everything. First of all, he ambushed me today morning.
Ni nini mnavurutana hivyo kutoka kwa nyumba?
Guess what, mom? Amani amerudi.
Wow, when?
Sijui.
Okay. Basi amerudi because of me, obviously. But wait, mbona alikamkuona wewe wa kwanza?
Honestly, mambo yenyu mi sijui, lakini he came to apologize for me for something that he did.
Okay, na amekwambia kama ako back for good ama temporarily?
Sijui na hiyo hainihusu. So point is, just stop posting things on your social media about me. My life haikuhusu.
Haya. Okay, fine. Si uende basi. Life yako hainilishi na hainivishi. Sawa? Enda, ishia, go. Chiki kadem kanadhani kanaweza nitishia.
That's my daughter.
Anyway, mom, Prince Charming amerudi. I can't wait to see him.
Sasa wewe una brag na amerudi na the first person anatafuta ni huyo kisirani.
Okay, but alikuwa ameenda tu kumapologizia, no big deal. Plus kumbuka alini video call mbele ya Jojo.
Sasa mbona basi hange apologizia Jojo kwa simu?
Well, cause Jojo hataki story zake, so that's why alienda kumwambush vile tu Jojo amesema.
Huyu sasa anakuanga mtoto wa nani?